Disemba 9 mwaka 2017. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Wakati tunasherehekea sikukuu ya uhuru wa Tanganyika, nikukaribishe hapa MCL Magazetini tupate uchambuzi wa magazeti yetu. Tuna magazeti mawili, Mwananchi na Thecitizen. Utajua kitu gani hasa kimejiri ukipata nakala ya magazeti haya, basi leo utakutana nacho. Studio nitakuwa na Kelvin Matandiko. Matandiko yeye ndio ataanza kutuchambulia kitu gani hasa ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi utakutana nacho. Habari asubuhi ya leo ikoje?
Salama. Asubuhi ya leo kama ilivyo ada kwa gazeti la Mwananchi tumekuwa na habari nyingi za uchambuzi, lakini kubwa ambazo tumeziandaa ambazo zimechukua kurasa za mbele ni pamoja na tukio kubwa ambalo linafanyika leo, sikukuu ya uhuru miaka 56. Kwa hiyo tumejaribu kuchambua kwa undani taifa lilipotoka, taifa lilipo na taifa linakoelekea katika kuangalia mazingira yote kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa ni habari ambayo si ya kukosa kabisa. Habari nyingine kubwa ambayo imechukua nafasi pia ni inamhusu mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa ambaye amesema wale wote ambao wanahama kutoka vyama vya upinzani wanaenda Chama cha Mapinduzi ni waoga tu, na amezungumza hiyo kauli baada ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye jana ametangaza rasmi kujiunga na Chama cha Mapinduzi, Anna Mghwira. Kwa hiyo amejaribu kuieleza hiyo na amejenga hoja, amejaribu kufafanua kwa undani zaidi huo ni woga wa aina gani, kwa nini wamekuwa ni woga kuhama chama ambacho wamekuwa kikiamini kwa muda mrefu na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mtazamo wake na umefanyiwa uchambuzi zaidi. Kwa hiyo tutaipata hiyo habari pia kwa undani zaidi katika nakala ya gazeti la leo, na yenyewe pia sio habari ya kukosa kabisa. Lakini habari nyingine kubwa ambayo tunayo kwa siku ya leo katika nakala ya gazeti la Mwananchi ni habari ambayo inahusu mkutano mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania ambao jana umefanyika na Mheshimiwa Rais alikuwa ni mgeni rasmi pale. Kwa amezungumza mambo mengi sana, na moja kubwa ambalo tumetoka nalo sisi ni kuwatia moyo wale wanachama wote ambao wamekuwa wakikosa nafasi ndani ya chama wasikate tamaa. Kwa sasa kuna maeneo mengine mengi zaidi ambayo amejaribu kuyazungumza, lakini kubwa zaidi ni katika eneo hilo, na utapata undani zaidi wa habari hiyo ukipata nakala ya gazeti la leo. Kwa upande mwingine sasa wa habari za michezo, kuna mechi kubwa ambayo itachezwa leo kati ya Kilimanjaro Stars pamoja na Rwanda. Ni mechi kubwa, na uchambuzi sasa ambao umefanywa katika nakala ya gazeti la leo ni kuangalia uwezo wa kocha. Wamejaribu tena kuangalia wachambuzi wetu uwezo wa kikosi chenyewe cha Kilimanjaro Stars pamoja na uwezo wa kikosi ambacho wanaenda kushindana nacho. Lakini pia ukumbuke siku ya leo Jumamosi huwa kuna jarida maalum ambalo ni la starehe ambalo limesheheni habari nyingi sana ambazo zinahusiana na masuala ya burudani. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi pia wa masuala ya burudani, matukio mbalimbali ya burudani, wasanii, yote unaweza ukayapata ndani ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri sana, hatuwezi kuacha nyuma vijana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya.
Asante sana Kelvin Matandiko kwa uchambuzi huo mahiri. Nikutakie kila la heri na maandalizi mema ya gazeti la kesho.
Nikushukuru sana.
Tulikuwa na Kelvin Matandiko, mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi. Hivi sasa tunaligeukia gazeti la Thecitizen ili tujue ukipata nakala ya gazeti hili kitu gani utakutana nacho. Studio niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Siliaku Sibuguzi. Habari ya asubuhi.
Salama.
Mtazamaji na msomaji wa Thecitizen akikutana na gazeti nini leo atakutana nacho?
Leo gazeti la The Citizen ni gazeti la Jumamosi, lina habari nyingi sana kama kawaida yake. Na habari kubwa ambayo tunaiangalia kwa leo ni hii ya Rais Magufuli alipoonyesha kutoridhishwa kwake na utendaji wa Benki ya Wanawake. Hii amesema hivyo wakati yuko kwenye mkutano Dodoma, mkutano wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwa hiyo gazeti la The Citizen linakupa hii habari kwa urefu. Kwa hiyo msomaji ajichukulie nakala aweze kujisomea. Lakini pia kuna habari ya pili ambayo tunaiangalia, na hii ni tukio la leo ambalo Tanzania inaadhimisha miaka 56 ya Tanganyika, actually miaka 56 ya uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo kuna uchambuzi pale katika gazeti letu, na tunavyojua gazeti la The Citizen inakuwa limesheheni uchambuzi. Kwa hiyo ukipata nakala mtazamaji na msomaji utaweza kufaidi kwa urefu zaidi. Na kama unavyojua gazeti la The Citizen imesheheni habari za biashara mara nyingi. Kwa hiyo hii habari haijatupita pia, hii habari ya Taxify. Kuna aina mpya ya usafiri wa magari ya abiria ambao umeingia Tanzania, na inatumia mfano wa mfumo wa Uber
Oba.
maarufu. Kwa hiyo hii habari ipo imewekwa vizuri katika gazeti letu la leo la The Citizen. Kwa hiyo najua wasomaji watakaochukua gazeti la leo watafaidi kwa undani. Ni habari ambayo watu walikuwa washazungumza, lakini sasa sisi tunayo kwa urefu. Gazeti la Jumamosi huwa lina majarida ndani, jarida la Woman. Kwa hiyo kuna makala nzuri ambazo zina akina mama wanaweza kazifaidi, lakini pia akina baba kuna sehemu inaitwa Men's Corner wanaweza kafaidi, na kuna columnists wazuri pale katika hilo jarida. Lakini kuna habari pia za michezo, kuna uchambuzi. Mara nyingi kunakuwa na uchambuzi, kuna wachumi pale wanachambua masuala ya uchumi, na pia kuna habari nyingine mbalimbali. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu wasomaji waweze kuchukulia nakala ya gazeti la leo kwa sababu limesheheni.
Kwa hiyo kuna woman, kuna men's corner.
Kwenye hilo jarida la Woman sio tu wanajadili tu habari za kina mama.
Gender balance.
Iko balanced.
50 kwa 50.
50 kwa 50 ndio.
Kama tulivyo saizi.
Kabisa haswa. Yeah.
Asante Buguzi, na nikutakia kila la heri, Jumamosi njema.
Asante.
Uhuru unaenda kusherehekea wapi?
Leo nitapanga, nitakukaribisha.
Asante.
Yeah.
Asante sana Siliako Sebuguzi kwa uchambuzi huo mahiri. Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Tumaini Msowoya. Kumbuka tumepata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi na The Citizen. Usikose kabisa nakala za magazeti haya. Nunua Mwananchi, nunua The Citizen, lakini nunua pia Mwanaspoti. Na usisahau kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.